Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya HARMONIZE kuwa ameandika ujumbe. Watu wengi hapa wanamwandama, wanasema kwamba HARMONIZE, kwa nini wewe kila kitu unakuwa unaandika wewe mwenyewe? Kwa nini usiache uongozi wako ndio ukasimama na hili swala likapambania haki yako, na sio wewe kila kitu unasimama kama ndo manager, wewe ndo kila kitu. Msanii mkubwa kama wewe lazima uwe na mwanasheria. Kwa nini wewe vitu unaendesha loko wakati ni msanii mkubwa? Unaendesha kwa njia ambazo si sahihi, wakati unakujua wewe ni msanii mkubwa unaweza kufanya vitu ambavyo ni vya kisomi zaidi, lakini wewe kila kukicha unataka kila kitu kifanye wewe. Baada ya HARMONIZE kuandika ujumbe na kusema kwamba Wasafi pamoja na Ziki, kampuni ya kusambaza mziki, ndo wanachukua haki zake kwa miaka mitatu, anapambana yeye, anamwaga jasho, lakini wanaochukua pesa ni wengine. Kwa akawa ameomba kampuni, ameomba Mwana FA, naibu waziri, amsaidie ili swala ndo aanze nalo katika majukumu yake yote ya kazi ambayo ameenda kupangiwa na Mheshimiwa Rais, basi aanze na hili swala la kwanza kabisa, apambanie haki za Konde Boy, apambanie haki za HARMONIZE, pesa zake aweze kuzipata. Na HARMONIZE anasema kwamba baada ya kuwa amelalamika siku ya juzi, watu kutoka kampuni ya Ziki wakampigia simu akamwambia kwamba tunataka tukupatie dola 25,000 ambayo ni sawa na milioni 50. Sasa HARMONIZE anasema kwamba amecheka sana, akasema kwamba kwa nini mdhulumu haki za watu? Lakini mashabiki watu wamemkataa, wanasema kwamba jamaa bana, uongozi wake ni si mzuri, ndio maana kila kitu anaamua yeye mwenyewe. Kwa sababu sometimes kama msanii mkubwa si kila kitu lazima ukiexpose kwenye mitandao ya kijamii. Fuata sheria, kashtaki, pita njia hii, pita njia ile, uweze kupata haki yako, lakini si kulalamika kila siku. Wanasema Mondi ni mpuzi sana, anakula pesa za dogo alafu katulia, anajifanya ni boya. Ipo siku sasa tutakuja tuone hatima yake itaishia wapi. Aendelee tu kumnyanyasa huyu kijana wa watu, lakini kumbuka wakati ukifika utajua hujui tu. Huyu ni anaitwa Fred Mahenge. Wanasema kwamba Fred Mahenge anakula hizo nyimbo ziko kwenye akaunti ya nani? Kwa hiyo pesa inaingiaje kwa DIAMOND? Kama ni YouTube, hela itaingiaje kwa Mondi? Imwacheni basi kwa na maneno hivi. Huyu mwamba mnamuelewa kweli? Wanasema kwamba mama yako pia ni mpuzi mkuu, maana anakula sana hela za madanga. Naona timu Wasafi hapa. Wasema wewe ndo wanaanza kumtukana kweli kweli hapo, wanatukana matusi. Wasema watu wengine mzee wana mapenzi na mtu, yani hata akikosea yeye anaona kama yupo sahihi. Ni kama Chama ndani ya Simba. Wenyewe wanakwambia Chama akishindwa kuingia kwenye mfumo wa kocha, basi kocha wewe utalazimika kuingia kwenye mfumo wa Chama. Yaani lazima aanze kwenye kikosi hata kama anaumwa, hata kama anaumwaje, na vyeti vinaonyesha kwamba yuko hoi, lakini lazima watu wamshabikie tu. Wasema kwamba kajinyea huyo, wasema mlipe tu jamani pesa zake, anapambana sana mwamba. King Kiba, wimbo wako umewachanganya wasanii wenzako, maana baada ya kuona nyimbo zako zinafanya vizuri wameanza kurushana maneno tu kila kukicha. Wasema hiyo kaka ni kiki zinamzidi. Hiyo kaka kiki zinamzidi sasa. Yeye anasema alilipa milioni 500. Sasa kama alikuwa anawadai, kwa nini asingepambana toka mwanzo wakamlipa pesa zake, halafu ndo mambo mengine akafata? HARMONIZE bana, mimi sitaki kumwamini kama kweli anachokisema ni cha ukweli. Sometimes anatafuta tu huruma za wananchi waweze kumuonea huruma, lakini ukweli ni kwamba pesa anapata. Wanasema kwamba akaishiwa hela huyu mwamba. Wanasema kwamba hata hajakula kiapo bado akavurugwa na ngoma ya Zuena, jamani huyu mzee baba. Katika watu DIAMOND anajutaga kuwasaidia ni huyu mchizi, kwa sababu kila kukicha anakuja na mabalaa mengine, kila kukicha anakuja na visa vingine. Wanasema kwamba dogo HARMONIZE, kiki hazikufikishi popote, tulia tu, kalisha makalio yako chini kwanza, mziki umekushinda. Sio kwamba ama uache DIAMOND haumwezi, utapotea bure. Wewe endelea kupambana na vitu vyako ambavyo ni level zako, sio kusingizia DIAMOND amekudhulumu pesa. Wasema mara miaka 7 mara miaka 3, hatuelewi kipi ni kipi. Mara kwanza ulisema miaka 7 hujalipa pesa yako, leo hii imekuwa 3 tena. Huyu mwamba kwa kweli mimi hata simwamini kama ni mkweli. Na hisi zote hizo ni longolongo tu, anataka kumharibia jina DIAMOND. Na DIAMOND awe makini sana, asimchekee huyu mwamba, asimchekee, afanye juu chini, amtoe kabisa.
Sasa tujifunze kuwa na hisani na waliotusaidia kwa chochote. Huyu mwamba huyu anaonekana kabisa hashukuru Diamond alichomsaidia. Licha kuwa mwamba amepambana kwa ajili yake, lakini ndio hivyo, mwamba anaonekana hajafanya chochote. Wanasema kama mabangi bana, anasema mikataba inasemaje, asije jikuta yeye ndo analipa upya. Asijichanganye kuanza kumwongelea Diamond. Wale wako smart sana kwenye mikataba yao. Na ukizubaa unajikuta unalipa pesa upya tena. So kama vipi aweke huu mkataba wake na WCB ulikuwa unasemaje na vipengele vyake vipoje, ndio tuje tuanze kujudge nani yupo wrong na nani yuko sahihi. Lakini kwa sasa tukianza kusema tutaonekana tunaingilia vitu ambavyo hata hatujui na hatuna taaluma nayo. Unasema kwamba sasa mbona Wasafi ametoka muda mrefu na bado pesa hana? Jamani mimi hata simuelewi huyu. Unasema tushamchoka. Huyu naye amehonga wanawake hadi magari, sasa baada ya kufilisika anakumbuka ya miaka 7. Umefanya watu wote wa mjini waogope kuja kusaidia makonde yote cause shukrani hawana. Anasema huyu mtu hajui sheria iko wapi, hajui waziri wa sanaa ni nani. Anatafuta kwa nguvu kujibiwa na Simba lakini haijatokea. Akalie airport tena kama anavyoliaga. Diamond aweze kukujibu wewe, nikwambie tu. Wasema HARMONIZE bana, hivi angepata wapi kiburi cha kufahamika na kuwa na kiburi chote hiki bila Mondi? Baadaye aendelee kutumia jina hilo hilo aliyotengenezewa yeye, anaendelea kumtukana mtu ambaye alimsaidia. Wasema kwamba ikitokea siku Diamond akamjibu huyu mwamba, sijui kama ataimba tena, maana koli taziba kwa kigugumizi. Wasema kwamba mara miaka 3, mara miaka 7. Sasa hapo sisi tunashindwa kuelewa ni kipi hasa ambacho nakidai, ni miaka 7 au ni miaka 3. Wasema bange zinamsumbua huyu, mara miaka 7 mara miaka 3, tuelewe kipi sasa? Wasema kwamba mimi najiuliza maswali mengi sipati majibu kwa Konde, au anataka training tu kila siku. Usilazimishe ndugu, wewe mwenyewe ulisema umelipa milioni 600 kuvunja mkataba pamoja na kupata haki zako zote za kimuziki. Leo tena unaibuka na jipya. Da, pole sana mzee baba. Tunashindwa kuelewa na tusimamie katika engo ipi. All in all tunakutakia kila heri. Mungu akusaidie kama ni kweli unawadai, ufanikishe kurudisha pesa zako. Mimi nakupenda mzee baba na kuombea sana uweze kufanikiwa kwenye mziki wako. Hivyo tu, mengine sitaki kujua wala sitaki kuingilia maisha yenu. Shabiki huyu anakwambia mengine yeye hataki kujua wala kuingilia maisha yao hawa wanaodaiana wadaiane, lakini yeye hataki kujua hizo mambo. Unaweza kwamba Konde Boy mimi simuelewagi, yani mara leo imeshuka tena imefika miaka 3 wakati ulisema ni miaka 7. Okay, anyway, sisi hatujui tusimamie wapi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.